Naam, mtazamaji, huku majaji watatu walioteuliwa kuweza kusikiliza kesi ya Rigathi Gachagua wakitarajiwa kuweza kutoa uamuzi hapo kesho kuhusiana na uamuzi wa kuweza kumng'atua mamlakani Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa Rigathi Gachagua ameweza kukata rufaa dhidi ya uamuzi ambao uliweza kutolewa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Rigathi Gachagua anapinga sasa kubuniwa kwa jopo la majaji watatu hao kuweza kusikiliza kesi dhidi yake, ambapo Rigathi Gachagua aliweza kung'olewa mamlakani na bunge la kitaifa na vile vile bunge la seneti, lakini Gachagua anasema kwamba sasa haweza kuweza kufanyiwa haki na kwa hivyo ameweza kukata rufaa tena kuhusiana na jopo la majaji ambayo iliweza kubuniwa kuweza kusikiliza kesi ya Rigathi Gachagua. Ikumbuke kwamba siku ya kesho majaji hao watatu wakiongozwa na Jaji Eric Ogola na vile vile yule ambaye ni Jaji Freda Mugambi, bila kusahau yule ambaye ni jaji namzungumzia Anthony Mrima, wanatarajiwa kuweza kutoa uamuzi kuhusiana na kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua mamlakani, ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda sasa Profesa Kithure Kindiki ambaye aliweza kuteuliwa kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua akaweza kuapishwa wiki hii, ambapo wengi tu wa Kenya wanasubiri waone endapo kesi ya Rigathi Gachagua itaweza kuamuliwa namna gani, ambapo baadhi ya Wakenya wanasema kwamba huenda ikawa vigumu sana kwa Profesa Kithure Kindiki kuweza kuapishwa, ikizingatiwa kwamba tayari Mheshimiwa Riggy G ameweza kuwasilisha mrunduko wa kesi mahakamani akitaka sasa mahakama iweze kutupilia mbali uamuzi wa Rais William Ruto wa kuweza kumteua Profesa Kithure Kindiki kuchukua nafasi ya naibu wa rais hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Gachagua atafaulu kwenye kesi hii ama tayari mambo yameharibika?